Jopo hilo lililokuwa likiongozwa na Mheshimiwa Radhia Sheikhe wameagiza kuto kufanyika kwa mjadala wote kuhusu ripoti ya CAG huko bungeni na kuongeza kuwa majadiliano hayo yanaweza kufanyika baada ya shauri la msingi kupatiwa ufumbuzi. Awali akizungumza na ITV, mwanasheria wa IPTL Wakili Joseph Makandege amesema wamefikisha shauri hilo namba 50 katika mahakama hiyo wakitaka vifanyike vitu viwili. Kwanza, kupata tafsiri sahihi ya kisheria kuwa kama kitendo kilichofanywa na ofisi ya CAG kufanya ukaguzi katika akaunti za escrow kama ni sahihi. Akaongeza kuwa wao wanachoamini ni kuwa kwa sababu jambo hilo lilikuwa limekwisha amuliwa kisheria na mahakama, kulikuwa hakuna haja tena ya bunge kuagiza ufanyike uchunguzi. Aidha, mwanasheria huyo akaongeza, sio kwamba hawataki jambo hilo kujadiliwa, bali wanataka taratibu zifuatwe ili kuweza kufikia mwafaka wa kina katika jambo hilo. Mwanasheria huyo akaendelea kusema kuwa mbali na kupata tafsiri hiyo ya kisheria, pia wanaiomba mahakama kulitaka bunge kusitisha mpango wake wa kujadili taarifa ya CAG hadi tafsiri ya kina itakapopatikana. Mwanasheria huyo pia akasema kuwa wao wanaona kama likijadiliwa haki haitaweza kutendeka kwa sababu wao kama IPTL hawana mwakilishi bungeni na hivyo maamuzi yatafanyika upande mmoja.
Baada ya kuendesha kesi na kusikiliza hoja za pande zote mbili, tarehe ya leo hii leo Mahakama Kuu ya Tanzania ikiketi hapa Dar es Salaam katika chumba yake mahakama ya wazi hapa imetoa zuio la muda wakati ikisubiri kusikilizwa kwa shauri. Mahakama imeagiza kwamba hatua yoyote isichukuliwe kujadili ripoti ya CAG na kujadili swala lolote lile katika masuala haya ambayo tumelalamikia hapa mahakamani, ikiwemo kujadili swala la ripoti ya CAG kule katika Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Kwa upande wa jopo la wanasheria wa serikali wakiongozwa na Obadia Kaimela wameiomba mahakama kuwapa muda wa kuweza kuwasiliana na baadhi ya watu ama taasisi zinazohusishwa na jambo hilo ili kuweza kupata muda wa kutosha kutoa utetezi wao. Kutokana na hali hiyo, imeamuliwa kuwa baada ya kukamilika kwa taratibu zote za msingi ikiwemo uwasilishaji wa viapo, kesi ya msingi itaanza kusikilizwa Desemba 2 mwaka huu. Ni katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ambapo swala hili la IPTL limefikishwa na tayari maamuzi kadha wa kadha yameanza kutolewa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.